Mas-uuliyiinta xisbiga ODM ayaa maanta magaalada Wajeer ee ismaamulkaasi waxa ay uga qayb galeen munaasabad lacag ururin ah. Sidoo kale waxay halkaasi ka cambaareeyeen madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya William Ruto oo maalmihii ugu dambeysay lagu eedeynayay inuu faraha kula jiro musuqmaasuq baxsan. Haddaba wafdigaasi gaaray maanta ismaamulka Wajeer iyo munaasabadaasiba waxaa ka soo warramay wariyaha RTN ee ismaamulka Wajeer uga soo warrama Siyaad Ismaaciil.
Wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkan Kenya ahna hogaamiyaha xisbiga NASA Raila Odinga ayaa maanta soo gaaray ismaamulka Wajeer. Wufuudan oo ku socotay casuumaad ay u fidisay wakiilka haweenka ismaamulka Wajeer Marwa Fatuma Gedi ayaa waxa ay ka qayb qaadanayeen lacag ururin loo sameynayo mid ka mid ah madaariista oo lagu magacaabo Al-Fataax oo ku taalla xarunta ismaamulka. Marwa Fatuma Gedi oo ka hadashay xafladda ayaa u mahad celisay wufuuddii ka soo qayb gashay xafladdan lacag ururinta ah oo ay ka soo qaybgalkeeda u badnaayeen xildhibaano iyo senataro ka tirsan xisbiga ODM, kuwaasi oo si diiran uga qayb galay xafladdan oo ugu dambeyn lagu ururiyey lacag gaarayso 60 milyan.
Lakini amesimama imara, kwa sababu mimi niliitikia
Mimi niko kwa Jubilee. Nimechaguliwa na chama ingine ndogo inaitwa PDR. Tuko na MPs nafikiri watano tu. Kina senator huyu ndio yuko Jubilee. Mimi niko chama inaitwa PDR. Na hiyo chama tuko na 5 MPs. Lakini ile kitu inanifanya nisikie wivu na chama ya ODM ni vile kijana wetu Muislamu ndo deputy party leader. Hiyo ndio inanifanya nisikie uchungu sana. Maanake haijaionekana party yoyote kubwa hii Kenya imepatia Muislamu nafasi.
Mas-uuliyiintii kale ee ka hadashay goobta ayaa waxay dhammaan ka wada sinaayeen cambaaraynta madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto oo isbuucyadii ugu dambeeyey lagu eedeeyey falalo badan oo la xiriira musuqmaasuqa.
Na mimi nimesikia Deputy President William Ruto akisema ya kwamba DCI sio kazi yake, sio kazi ya ufisadi. Yeye kwanza anasema hana imani na DCI, na DCI ameandikwa kazi na bosi yake Uhuru Kenyatta. Sasa wewe unapiga mtu ambaye ameajiriwa na mkubwa yako. Sio inamaanisha Jubilee wewe ndo anavunja Jubilee. Kama anapinga mfanyikazi ya mkubwa yake, si inamaanisha Jubilee imevunjika? Na mwenye anavunja ni William Ruto. Mimi nataka kuambia William Ruto ya kwamba DCI katika sheria ambayo tumepitisha bunge, kazi yake moja ni kupambana na ufisadi. Ndugu mkubwa, soma sheria. Hata kama ulifanya PhD ya mashamba na mahindi, soma sheria ndugu yangu bana. Hii PhD ni sijuzi, kumbe ilikuwa mimi nilikuwa nafikiri ya maana, kumbe hii ya mahindi tu na mashamba tu.
Waswahili wako na msemo mmoja tu. Ile msemo inasemwa na maana yake, si ndio? Sisi tunasema kule mwizi ni hey. Hebu rudieni, mwizi ni nini? Hakuna majina mbili. Mwizi ni nini? Hey. Mwizi ni mwizi. Na hatusemi la ajabu. And therefore all of us we have a responsibility, my friend. Rasilimali ya umma haiwezi ibiwa na tukanyamaza. Na hata nyinyi mnashangaa, how can it be that transaction moja ya 21 billion shillings inaenda hivi hivi tu? Na ukisema namba oh, kabila yangu inaonewa. Kwani nyinyi mkichukua hiyo pesa mlienda kuganyia kabila yenu?
Iwe ni DCI, iwe ni DPP, ya yote ni viungo wa serikali wa taifa letu, na wale ambao wanahusika mpaka waheshimiwe ndio wanaweza kufanya kazi yao sawa sawa. Mimi sitaki kusema ati wewe ndio unahusika, wewe unahusika. Hapana, mimi si mchunguzi. Wale ambao wanachunguza watapata ushahidi, na ushahidi ikishapatikana, uwe wewe ni mtoto yangu, uwe wewe ni ndugu yangu, ni dada yangu, kama vile Uhuru alisema, wewe utabeba msalaba wako wewe mwenyewe peke yako. Kila Mkenya ambaye anahusika na mambo ya ufisadi abebe msalaba yake yeye mwenyewe.
Marwa Fatuma Gedi ayaa ugu dambeyn xarigga ka jartay mashaariic ay ka mid ahaayeen lacago loogu talagalay ururo haween ah iyo tababaro ay u samayn doonto arday badan oo ka soo jeedo ismaamulka Wajeer, kuwaasi oo la bari doono xirfado badan oo farsamada gacanta ah.
Leo pia tunatuma vijana 200 NITA, National Institute Training Authority.
200 youths. That is a big thing to the people of Wajir County. 200 youths ndo leo wanaenda NIDA, na vile vile tutapatia 5,000 women Empowerment Fund, tutawapatia hawa pesa waende wajisaidie kimaisha.
Siad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.